Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru ili na mimi niweze kuchangia machache katika wizara hii ya elimu, wizara muhimu sana. Na awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa afya ambayo anaendelea kunijalia ili niweze kutoa mchango wangu katika bunge hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia niwashukuru wananchi wa jimbo la Babati mjini ambao wamenipa dhamana ya kuwa mbunge wao wa jimbo, na niwaahidi sitowaangusha, na baada ya bunge tutaendelea kuwa pamoja ili tuendeleze jimbo letu. Mheshimiwa Mwenyekiti, awali ya yote niombe waziri anisaidie kwa sababu hapa tunazungumza swala zima la bajeti. Naomba tu anisaidie katika bajeti yake kabla sijaenda mbele zaidi, katika kitabu chake cha development kwenye voti 1003 amezungumzia swala zima la rehabilitation of the schools and colleges. Ametenga bilioni 8 milioni 153. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, ukienda kwenye randama hii, Mheshimiwa Waziri, ulichokiandika huku kwamba unafanya marekebisho ya shule zetu sicho ulichoandika. Unaomba na nafikiri umefanya hivyo kwa sababu mkijua wengi wabunge hatusomi randama. Umeandika fedha hizo bilioni 8 unajenga ujenzi wa ofisi ndogo ya wizara Dodoma pamoja na ukarabati wa makao makuu ya wizara bilioni 6 milioni 153, lakini ukaandika kwamba ni ukarabati na upanuzi wa taasisi ya elimu ya watu wazima bilioni 2. Hizo bilioni 8 milioni 153 huku ulivyotuandikia kwamba unafanya rehabilitation ya schools sicho kabisa, ni uongo. Na niombe majibu ya kina Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu bilioni 8 ukigawa kwa idadi ya madarasa ni zaidi ya madarasa 1000 yanatakiwa yajengwe kwa fedha hizo. Na nasema hivyo kwa sababu mmekuja na sera ya elimu bure, watoto wanakaa chini. Mheshimiwa Waziri, kipaumbele chako ni kujenga ofisi yako kwa bilioni 6 na bilioni 2, ili hali ukijua watoto wa Kitanzania wanakaa chini chini ya wizara yako. Kwa hiyo nahitaji uniambie ni kwa nini waziri mwenzetu, mwanamke mwenzetu mwenye uchungu kwa watoto wa Kitanzania, unatenga fedha zaidi ya bilioni 8 kwa ajili ya ujenzi wa ofisi yako ili hali watoto wanakaa chini na wizara hiyo unaongoza. Mheshimiwa Mwenyekiti, taifa la Kitanzania literacy level yetu ni 67, asilimia 67. Watanzania wengi zaidi ya asilimia 30 bado kusoma na kuandika ni tatizo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa hali ya kawaida taifa hili ambalo linapigana vita, maaskari hawa ambao wako vitani wamesahauliwa kwa asilimia zote. Mheshimiwa Mwenyekiti, nayasema haya kwa sababu kama mbunge wa jimbo nilikaa na walimu wangu kuwafikia kwenye shule zote zaidi ya 30 katika jimbo la Babati mjini. Wala haya nayoyachangia siyabahatishi, na maaskari hao, walimu hao ambao wanapambana ujinga katika taifa la Tanzania, na naamini haya nitakayosema ambayo nimeambiwa na walimu wangu wa Babati ndiyo anayopata walimu katika nchi nzima. Mheshimiwa Mwenyekiti, tatizo la madaraja walimu wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mmetoa miongozo kwa miaka 3 mnapandisha madaraja, lakini walimu wanaofundisha huko katika shule zetu wanakaa miaka 4 hawajapandishwa madaraja. Lakini Mheshimiwa Waziri, mnawapandisha madaraja kwa ceiling ya budget. Mimi naomba nishauri serikali, ni kwa nini mnawagawa walimu hawa, maaskari hawa ambao wanapigana katika taifa la Tanzania kuondoa ujinga? Kama hakuna fedha, msiwagawe walimu wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna walimu wanaajiriwa pamoja kwenye madaraja wametofautiana, kwenye mishahara wametofautiana. Kwa nini mnapeleka wachache eti ukomo wa bajeti, wengine wasubiri? Nani kakwambia hivyo Mheshimiwa Waziri? Huu ni ubaguzi. Walimu hawa kama hakuna fedha, subirini, mkipata mwapandishe hata kwa miaka 5 wote au miaka 4 badala ya kuwagawa. Hilo naomba majibu yake. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, lingine, wanaohamishwa kutoka mkoa mmoja kwenda mwingine, halmashauri nyingine kwenda nyingine, akifika anaanza upya, daraja halipandi, anaambiwa huko ulikotoka ndiko ambako mambo yako yamekosewa. Hebu waziri tuambie leo, hivi kuhamishwa ni dhambi kwenda kusaidia sehemu nyingine? Kwa nini walimu hawa wakihamishwa kwenda halmashauri nyingine madaraja yao wanaanza upya, hawaendelei na madaraja walionayo? Unaongoza hiyo wizara, tupe majibu. Lakini lingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, hivi serikali haina mpango kazi kwa walimu? Transport allowance. Leo anaibuka Makonda wapande mabasi bure, mwalimu msiwalipe transport allowance. Kwa nini? Yaani serikali mmeacha walimu Yeyote aamue kwamba hawa leo wapande bodaboda, hawa wapande mabasi bure, hawa wakejeliwe hivi. Kwa nini? Mwalipe walimu wetu transport allowance. Mheshimiwa Mwenyekiti, sitting allowance hamwalipi. Yaani mwalimu hana shifti yoyote. Kwanza wanalalamika muda, wanaingia saa 1, wanatoka saa 10, hawana wa kuwapokea. Wakati madaktari, manesi na fani zingine wana shifti, lakini pia wanalipwa on call allowance. Mwalimu halipwi housing allowance, halipwi sitting allowance, halipwi transport allowance. Umempeleka kijijini kule hakuna nyumba. Hivi kweli Mheshimiwa Waziri, umekaa kwenye wizara yako kwa muda mrefu, haya matatizo unayafahamu. Leo unahitaji majibu kwa ajili ya walimu wa taifa hili la Tanzania. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, lingine, waraka wa elimu bure. Sawa, mmeiga kutoka kwetu ukawa elimu bure, mkakurupuka mkaanzisha. Haya, mtuambie. Na mimi niliuliza swali kwa Waziri Mkuu, ni kwa nini mmekurupuka katika hili la elimu bure? Mnachokifanya sasa hivi, shule zetu hakuna pesa. Shule ya wanafunzi 800 mnapeleka OC ya 200,000. Madeni katika shule zetu. Mheshimiwa Waziri, tangu mwaka jana shule zinadaiwa pesa za ulinzi, za maji, za umeme. Kila shule yangu niliyopita inadaiwa zaidi ya milioni 5. Fedha mpeleki. OC ya 200,000 inaendeshaje shule? Mnaua elimu ya Tanzania. Mmetuachia huko kwa TAMISEMI, mnasema kwamba huko tutafute pesa. Hakuna. Mnabadilishia gia angani. Mlituambia kwenye waraka kwamba madawati wazazi hawatachanga. Leo wazazi wa Babati wanachangishwa madawati, mnageuzia gia angani. Mtuambie kwa nini mnatudanganya? Na hizi fedha mnapeleka lini? Tunahitaji mtuambie, msitudanganye, watoto wetu wanakaa chini. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukosefu wa walimu wa sayansi. Mheshimiwa Waziri, zaidi ya walimu 30,000 wanahitajika wa sayansi katika nchi hii. Nimepita kwenye shule za sekondari, ninauliza hata mwalimu aliyesoma BAM A level aniambie kama yupo afundishe mathematics. Hakuna mwalimu wa hesabu kwenye shule za sekondari. Alafu Mheshimiwa Waziri, kwenye hotuba yako unasema ujenzi wa maabara katika shule zetu za sekondari utakamilika 2018 2019, ndio vifaa vya maabara utapeleka huko. Tunapataje walimu wa sayansi ili hali hata maabara huko hakuna vifaa na hampeleki? Mnajenga ofisi zenu kwa bilioni 8. Mnataka walimu wa sayansi, wa mathematics, wa chemistry hawapo kwenye shule zetu. Mnategemea mtabadilisha taifa hili kweli elimu ya nchi hii? Mheshimiwa Mwenyekiti, inasikitisha shule hatuna walimu wa sayansi. Mheshimiwa Waziri, nikushauri tu, walimu wa arts tunao wa kutosha. Boresheni VETA, pelekeni vijana wetu huko VETA, mwadahili walimu wa sayansi, mtupelekee walimu wa sayansi kwenye shule zetu. Msitegemee watapatikana huku juu huku chini. Hata hayo maabara mmeshindwa kujenga. Mheshimiwa Mwenyekiti. Waziri, nakupa tu ushauri, wewe ni mwanamke mwenzangu, naomba tu nikupe ushauri labda utanielewa. Lakini lingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, urejeshaji wa mikopo. Mheshimiwa Waziri, bunge lililopita tulikuwa tunalipa, mimi ni declare interest, mimi nimelipa nimemaliza. Lakini bunge lililopita tuliandaliwa mpango hapa, wabunge wote tumelipa, tuliokuwepo bunge lililopita. Hivi nchi hii kodi mpaka ikusanywe, mpaka Magufuli aende na polisi na mbwa kama alivyoenda bandarini ndo mkusanye? Ndo mtakusanya? Mbona sijaona mkakati wa ninyi kukusanya fedha hizi? Mtuambie waziwazi. Alafu mnasema mtu akichelewa kulipa eti mnampiga interest ya 10% kwa sababu amechelewa. Ajira ziko wapi? Wamekaa mtaani hawana ajira, baadaye unampiga eti penalty ya 10%. Kweli Mheshimiwa Waziri? Jamani, muache kuimba serikali ya Magufuli, hii nchi ni ya kwetu sote. Isiwe ni one man show kwamba Magufuli asipofikiria ninyi mawaziri mnasubiri leo anamkaje anasemaje. Njoo na mpango kazi wako wa kukusanya hizo fedha. Hata hapa basi ungetuita wabunge wote hapa tujue nani anadaiwa, tulipe hizo pesa. Lakini pia utuambie na hao wengine ambao wameajiriwa kwenye sekta ambazo sio rasmi wanalipaje? Sio tunamsubiri rais akisema basi wote ndio tunaenda huko. Hapana, hatuwezi mkaendesha nchi kwa show ya kiasi hicho. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nizungumzie swala zima la shule za awali. Mheshimiwa Waziri, najua utasema iko TAMISEMI. Jamani, mmechukua sera ya elimu bure. Basi tembeleeni, utoke na Simba Chaweni muende hizo shule. Walimu kwanza hawana mitaala na watoto wetu wanakaa chini ya miti, hakuna darasa.
Mmeambia wakurugenzi watafute hizo fedha wajenge, hawana. Collections za halmashauri ndio hizo mnasema mnaenda kukusanya wenyewe, mpaka zitoke lini? Watoto wananyeshewa na mvua. Naomba leo mniambie Mheshimiwa Waziri, Wizara ya Elimu iko chini yako, sera na mambo mengine. Naomba leo utuambie kwenye hili bunge una mkakati gani kwa ajili ya watoto wetu wazuri wale wa miaka 5 ambao wanakaa chini. Mkituachia halmashauri tujenge hayo madarasa, tutajenga kwa muda gani? Kama serikali ya CCM mmejenga VETA kwa miaka 10, hata VETA moja kwa wilaya haijakamilika, mnategemea hawa watoto wata... Ya kwanza.